Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Mimi ninafahamika kama Eagle Ezra. Karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka baada ya dikteta Samia Suluhu kutumia kila mbinu kushinda uchaguzi wa Tanzania na kutangazwa kwamba yeye ndiye mshindi na kupokezwa cheti cha ushindi na Tume ya Uchaguzi Tanzania. Alipewa nafasi kutoa hotuba yake sasa kama rais mteule. Hotuba ambayo Samia aliweza kuitoa imekataliwa na mamilioni ya wananchi wa Tanzania kulingana na kauli ambazo wanazitoa kwenye mitandao ya kijamii. Ninakualika uweze kusikiliza hotuba ambayo Samia aliitoa kwa sekunde chache akikemea vikali maandamano ambayo yalikuwa yanaandaliwa Tanzania kukataa uchaguzi pamoja na kukataa ama kumkataa yeye mwenyewe.
Yale yaliyofanywa maeneo hasa kwenye miji ya Dar es Salaam, Arusha, Mwanza na Mbeya na Songwe, kwa vyovyote vile hayakuwa yakiungwa mkono, hayakuwa ya kiungwana na ya kizalendo. Mzalendo hujenga nchi na sio kubomoa nchi iliyojengwa kwa nguvu na jasho la wananchi. Serikali inalaani na kukemea vikali matukio yale. Nalotaka kusema hapa ni kwamba kwenye suala la usalama wa nchi na taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakuna mbadala, bali ni kutumia mbinu zote za kiulinzi na kulibakisha taifa likiwa salama. Ni imani yangu kwamba mimi na wenzangu wote tulioshiriki uchaguzi na Watanzania walio wengi tumesikitishwa sana na vitendo hivi, kwani havijengi misingi thabiti ya demokrasia nchini. Niwatake tusikubaliane na vitendo hivi na kwa pamoja tusimame kulilinda taifa letu.
Nina imani kwamba umeweza kusikiliza hiyo hotuba, wapenzi watazamaji. Kuna mambo ambayo ameweza kuyaguzia hapo ama kuyagusia hapo, ninaomba tuweze kuyachanganua kwa undani, tuone mbona Watanzania wanamkemea Mama Samia Suluhu baada ya kuweza kutoa hiyo kauli. Kitu ambacho nakuomba tafadhali, endapo unanipata kwa mara ya kwanza, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapiga subscription, bonyeza kengele, kwa sababu hiyo ndio njia moja ya kuweza kujenga hichi kituo kiendelee kupanuka na kiendelee kukaa kikubwa. Kuna mambo ambayo Mama Samia aliweza kugusia hapo. Jambo la kwanza, alikemea maandamano ambayo yaliandaliwa Tanzania kupinga uchaguzi na kumpinga yeye mwenyewe kwa kile ambacho Watanzania walikuwa wanasema kwamba haiwezekani kamwe kwamba anawazuia viongozi wa upinzani alafu yeye anaweka jina lake kwenye karatasi ya kupiga kura. Mnaangalia vizuri mtu kama vile Tundu Lissu pamoja na Bwana Mpina walizuiliwa wasije wakagombea kiti cha urais. Sasa hiyo ndiyo sababu ambayo iliweza kuwafanya Watanzania kuandamana huku wakitaka reformu ziweze kufanyika kabla ya uchaguzi kuandaliwa. Sasa Mama Samia anasema kwamba yale maandamano hayawezi yakajenga msingi thabiti wa nchi ya Tanzania. Sasa mimi nauliza hivi, je, udikteta wake wa kuwazuia viongozi wa upinzani wasije wakagombea viti vya urais, udikteta wake wa kukataa kufanya reformu, udikteta wake wa kuiba kura, kwa sababu tuliweza kuona magari ya chama cha CCM yakiwa na makaratasi ambayo yameweza kusahihishwa. Je, huo udikteta ndio unaweza ukatoa msingi thabiti wa kujenga taifa la Tanzania? Ninauliza tu. Nambari mbili, Mama Samia dikteta aliweza kuzungumzia kwamba walitumia ama ni walifanya vizuri kutumia kila mbinu kulinda taifa la Tanzania. Kwa hivyo anasema kwamba ni vizuri waliweza kutumia askari polisi kuwaua Watanzania ambao walikuwa wanaandamana wakipinga uchaguzi kuandaliwa, wakimpinga yeye kutumia udikteta. Sasa nashangaa kipindi ambapo anasema eti kwamba walifanya vizuri kutumia kila namna, kutumia kila mbinu kulinda Tanzania. Sasa kulinda Tanzania ni kuwaua wananchi ambao wanapigania demokrasia, kwa sababu wananchi hawangekuwa wajinga waingie barabarani wakitaka uchaguzi wa haki na huru. Wananchi wa Tanzania wangekuwa wajinga waingie barabarani wakisema kwamba hawawezi wakashiriki kwenye uchaguzi ambao unawatenga viongozi wa upinzani, ili hali yeye anawasilisha jina lake kwenye debe. Huo ni udikteta. Hasa Watanzania wakihitaji uwazi uweze kufanyika kwenye upigaji wa kura, Samia Suluhu anasema kwamba wangetumia kila namna kuweza kulinda taifa la Tanzania, kumaanisha kwamba anafurahia kitendo cha mauaji Tanzania ama vipi? Mama Samia anasema kwamba maandamano nchini Tanzania si uzalendo. Na mimi nauliza, kuiba kura ni uzalendo? Kwa sababu mpenzi mtazamaji, kitu ambacho kinanifanya nasema kwamba aliweza kuiba kura ama aliweza kujiundia kura zake akajitangazia. Angalia, wananchi wengi hawakujitokeza waende kupiga kura. Wengine walikuwa kwenye maandamano, wengine waliogopa kwamba wakionekana kwenye foleni wakipiga kura watakatwa vidole. Kwa hivyo umati ambao uliweza kujitokeza kupiga kura ulikuwa ni mchache. Sasa wameweza kutangaza eti kwamba Samia aliweza kupata kura milioni 31. Nauliza, kujitungia kura kwamba alishinda kura kwa kupata kura milioni 31 ni uzalendo? Kuiba kura ni uzalendo? Kuwapiga wananchi wa Tanzania risasi ni uzalendo? Tuulizane maswali. Kuwazuia viongozi wa upinzani wasigombee kiti cha urais ni uzalendo? Naomba jibu kutoka kwenu. Nimemsikia Mama Samia Suluhu akisema kwamba yeye na Watanzania walio wengi wanasikitishwa na vitendo vya maandamano. Acha nikuulize, si uliona Watanzania wakiwa kwenye maandamano wakipinga utawala wa kiudikteta, wakipinga kuzuiliwa kwa viongozi wa upinzani kutoshiriki kwenye zoezi la kuchaguliwa kama viongozi? Sasa nauliza, ni Watanzania wagani hao ambao wanasikitishwa na maandamano ambayo yaliweza kufanyika Tanzania? Hiyo hotuba yake ilikuwa na maana kweli ama yeye peke yake ndiye anasikitishwa? Tusemezane tu kweli. Anataka kutoa hotuba akisema kwamba Watanzania wanasikitika ili kuweza kuwasaulisha Watanzania kwamba ameiba kura, si ndio? Hatujasahau kwamba aliiba kura. Hatujasahau kwamba aliweza kuwazuia viongozi wa upinzani wasishiriki kwenye uchaguzi. Sasa nashangaa ni Watanzania wagani hao ambao wanasikitishwa na maandamano?
Maandamano yalikuwa ni ya kuleta reformu, ya kuleta katiba mpya, ya kuondoa kesi za kupanga. Hasa namuuliza Mama Samia hivi, je, kufunga intaneti, kufunga mtandao nchini Tanzania ni uzalendo? Hiyo hotuba yake ambayo ameweza kuitoa haikukuwa na maana yoyote kwa wananchi wa Tanzania. Wananchi wa Tanzania walikuwa wanategea wasikie kwamba amefutilia mbali uchaguzi ambao ulifanyika tarehe 29 Oktoba 2025. Alafu aseme kwamba uchaguzi mpya utaandaliwa. Hii kauli nyingine ya hotuba ambayo ameweza kuitoa, hii ni kauli ya kipuzi.